Halo, shalom. Leo tuna ugeni mzito hapa kwetu Tanzania wa mataifa ya nchi za Kiafrika. Lakini jambo la kufurahisha kidogo ni kwamba watu walio wengi sana, vijana na watu mbalimbali, matarajio yao makubwa ni kumuona IBRAHIM TRAORE. Walio wengi wanatamani sana wangemuona IBRAHIM TRAORE. Sasa sijajua ni kwa nini wanafikiri sana hivyo. Sijajua sana ni kwa nini. Mimi ninachoelewa ni kwamba watu wote ni sawa mbele za Mungu. Lakini neno la Mungu linasema kwamba mtu mwema atawalapo taifa hufurahi. Lakini pia mstari mwingine unaendelea pale chini unasema kwamba bali waovu au mtu mwovu atawalapo watu huugua. Sasa maneno haya ya kwenye neno la Mungu, maana yake Biblia, yananipa kujua au kufikiri kwamba inawezekana huyu rais wa Burkina Faso huenda ni mwema kwa maana ya uongozi wake. Huenda uongozi wake basi umewafurahisha watu wengi wakiwemo wananchi wake na watu mbalimbali katika dunia na kwa mataifa ya Afrika. Mimi kama mtumishi wa Mungu sasa, kama ni hivyo basi tunahitaji kumwombea kijana huyu, tunahitaji kumwombea sana rais huyu IBRAHIM TRAORE, ili Mungu amlinde, Mungu ampiganie, aweze kutimiza kile ambacho Bwana amemkabidhi. Haleluya. Nahitimisha kwa kusema kwamba IBRAHIM TRAORE na viongozi wote wa mataifa ya Afrika, karibu Tanzania. Mungu awabariki sana. Amen.